Jioni ya leo, fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Ukiwa umeketi, ukiwa umesimama, ukiwa unatembea, fungua kinywa chako, maana jua kwamba wako wengine ambao wamelala vitandani, wako wengine ambao muda huu wanakata roho, wako wengine ambao majira haya hata hawawezi kufungua vinywa vyao. Hebu tumia dakika hizi chache kumshukuru Mungu ambaye hata neema ya kuwepo katika viwanja hivi ameweza kukupa. Umetembea kwa miguu umefika hapa, umesafiri kwa vyombo vya usafiri umefika hapa, ni neema ya Bwana. Hebu fungua kinywa chako, mwambie Mungu na kushukuru, na ujitambue kwamba kuwepo katika viwanja hivi, haupo hapa kwa bahati mbaya, bali upo kwa ajili ya makusudi. Mungu amekukusudia jambo, ndio maana uko hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaliinua na kulitukuza jina lako jioni ya leo. Tunasema asante kwa upendo wako wa ajabu, tunasema asante kwa ulinzi wako wa ajabu, vile ambavyo Bwana umetutetea leo tena, ikiwa ni siku nyingine Bwana ambayo watoto wako tuko mbele zako, tuna kila sababu ya kushukuru kwa ajili ya upendo wako Bwana, kwa ajili ya fadhili zako e Bwana. Tunaweza sema ni nguvu zetu zimetufanya tuwepo hapa, tunaweza sema ni akili zetu zimetufanya tuwepo hapa, tunaweza kusema lolote, lakini Bwana, katika yote tunajua kwamba pasipo wewe Bwana sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Wako ambao walitoka safari moja kwenda safari nyingine, miguu yao ikavunjika, leo hawawezi kutembea. Baba, sisi ni nani? Umetupa neema hii, tuna kila sababu ya kulinua jina lako, tuna kila sababu ya kusema asante. Asante kwa upendo wako ajabu, asante kwa ulinzi wako ajabu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umetulinda Bwana siku ya kwanza, umetupigania siku ya pili, ukatupigania na siku ya tatu, hata siku ya leo ya nne. Bwana, tunajua kabisa kwamba wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi ndiye utakaendelea kuwa nasi tena, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Ebeneza, asante bendera ya ushindi, asante kwa fadhili zako e Bwana, asante kwa huruma zako e Bwana. Tazama majira haya tunapokuja mbele zako kwenye kiti chako cha rehema, tukiomba Bwana damu yako iliyomwagika msalabani ikapate kusamehe, ikapate kututakasa na kusamehe ardhi hii ya Makanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunajua ya kwamba we Bwana umesema katika maandiko yako matakatifu, ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watanyenyekea na kutubu na kuziacha njia zao mbaya, basi Mungu utasikia huko juu, nawe utawasamehe dhambi yao, nawe utaiponya nchi yao. Nasi Bwana tunakuja mbele zako kwenye kiti chako cha rehema, tunaomba damu yako iliyomwagika Kalvari ikapate kusamehe mji wa Makanya, ikapate kusamehe malango ya Makanya katika uovu wote ambao Bwana umesimama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakuja mbele zako kwenye kiti cha rehema, achilia rehema zako e Bwana. Nataka kila mmoja aombe rehema kwa ajili ya mji wa Makanya na viunga vyake. Omba rehema. Najua kabisa kwamba toba inafungua milango ya Mungu kupenya katika jina la Yesu. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya wachawi wa Makanya, tunaomba rehema kwa ajili ya waganga wa Makanya, tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya wazinzi wa Makanya, tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya makahaba wa mji wa Makanya, tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya walevi wa mji wa Makanya. Tunajua kwamba Bwana ulikuja kukitafuta kilichopotea, ndio maana Bwana tuko hapa e Bwana kwa mkutano huu Bwana, ni kwa ajili ya yule kahaba, ni kwa ajili ya yule mzinzi, ni kwa ajili ya yule mlevi, ni kwa ajili ya yule jambazi, ni kwa ajili ya yule aliyeshindikana. Maana Bwana umesema yasiwezekana kwa wanadamu, kwako Mungu yanawezekana. Ndio maana Bwana jioni ya leo tunahitaji damu yako ya agano ikapate kutusamehe, ikapate kututakasa katika jina la Yesu. Takasa makutano haya Bwana, takasa watumishi wako mbalimbali ambao watakwenda kuhudumu siku ya leo katika jina la Yesu. Orabo shakatarabayando, achilia damu yako Bwana jioni ya leo Bwana, achilia damu yako katikati ya malango ya mji wa Makanya, achilia.
Rehema zako Bwana katikati ya anga la Makanya, achilia rehema zako Bwana katikati ya ardhi ya Makanya. Chochote kile ambacho Bwana kimesimama kama hati ya mashitaka katikati ya mji huu, tunaitanguliza damu yako Bwana ikapate kusamehe mji huu, maana Bwana ulisema wakati wa kuirehemu Makanya umewadia. Maana Bwana umekusudia kuleta ukombozi katika mji huu, umekusudia Bwana kuleta ukombozi katikati ya vijana wa mji huu, umekusudia Bwana kuleta ukombozi katikati ya watu wa mji huu. Na tunasimama mahali palipobomoka tukiomba rehema zako Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia rehema zako jioni ya leo. Sijaona mtu mmoja anayeomba rehema kwa ajili ya mlevi mmoja wa Makanya. Sijaona mtu mmoja ambaye anaomba rehema kwa ajili ya yule kahaba wa mji wa Makanya, maana Bwana amekuja kukitafuta kilichopotea. Jioni ya leo Bwana, tunaanguka mbele zako kwenye kiti chako cha rehema, tunaomba rehema zako e Bwana, tunaomba damu yako iliyomwagika Kalvari ikapate kusamehe mji huu katika jina la Yesu. Achilia damu yako katikati ya malango ya mji wa Makanya, achilia damu yako Bwana katikati ya mji wa Makanya na viunga vyake kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya damu yako, asante kwa ajili ya rehema zako. Tazama Bwana, tunakuja mbele zako tukijua kwamba Bwana tunapopanga adui naye anapanga. Hivyo Bwana, tunakuja kwa mamlaka ya jina la Yesu kuharibu kila mipango yote ya yule mwovu shetani. Ninaomba kila mtu asimame sasa, aingie maombi ya vita kwa dakika hizi 5. Omba maombi ya vita kwa dakika hizi 5. Shambulia kila ngome za wachawi zinazofuatilia mkutano wetu. Piga kila mapepo ambayo yanaachiliwa katikati ya mkutano wetu. Piga kila vizuizi ambavyo adui ameviachia katikati ya mkutano wetu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti kuharibu kila kazi zote za ibilisi ambazo zimesimama kinyume na mji wa Makanya, ambazo zimesimama kinyume na mkutano huu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakwenda kuharibu kila mipango yote ya kuzimu, tunakwenda kushambulia kila kazi zote za mapepo, kila kazi zote za kuzimu. Piga ngome zao, piga uchawi wao, piga kazi zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bado sijaona Wapentekoste wanaomba, bado sijaona walokole wanaomba. Omba maombi ya vita, wala usimwonee aibu mwenzako, wala usimwonee haya mwenzako. Biblia yangu inasema yule atakayenionea haya mbele za watu, nami Bwana nitamwonea haya mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Biblia yangu inasema msionee haya injili ya Bwana, maana ni uwezo uleta wokovu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunapiga ngome za mapepo, tunapiga ngome za kichawi, tunapiga ngome zote za Makanya, kila mkuanga aliyeshikilia ngaye, piga kwa jina la Yesu, piga, piga kwa jina la Yesu, piga, piga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Piga vichawi vyao, piga vibuyu vyao, piga chupa zao, piga irizi zao, piga ngome zao, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kila kizuizi kilichowekwa, piga kwa damu ya Yesu Kristo. Mapepo yote ambayo yameachiliwa kwenye anga la Makanya tunayafyatua kwa damu ya Yesu, tunayapiga kwa damu ya Yesu. Rabosha kataraboyando rikabababasakatoromokoria, piga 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 piga. Sijaona bado watu wanaomba kwa kumaanisha, sijaona watu ambao wana hasira na shetani. Oh, shetani ukimwonea aibu, yeye akuonea aibu, yeye anakufyatua. Hivyo ni saa sasa ya kumtenda. Unapoingia maombi ya vita, shambulia ngome zake, shambulia kazi zake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, piga kila mapepo, piga kila majini, piga kila roho za misukule, piga kwa jina la Yesu Kristo, piga kwa damu ya Yesu Kristo, piga kila misukule ambayo imefichwa darini, piga inayopiga kwenye pembe za nyumba, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila maroho yanayofuatilia watu, kila maroho yaliyokamata watu miguu yao, shambulia kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, kata mikono yao, kila mikono iliyoshikilia miguu yao tunaikata kwa upanga wa neno la Bwana, maana Neno la Mungu ni upanga. Rapotikatarabayando rikapapapasakateribo rikayandorobokoria rikapapasakateribo. Piga, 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 piga hayo mapepo. Ninaona kuna mikono imeshikilia miguu ya watu. Hebu kata hiyo miguu yao, kata hiyo mikono yao, iachie hiyo miguu. Wamekataa kuachia. Sasa tunakata hiyo mikono, tunakata hivyo viganja vyao. Kata, kata, kata. Naomba kila mmoja atumie upanga, kila mmoja atumie upanga, utumie upanga wa neno la Mungu. Kata, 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 kata viganja vyao. Inawezekana wamekushikilia upige hatua, unatamani kusogea kwenye mkutano huu, lakini wamekushikilia. Wewe unafikiri kwamba ni sababu fulani inayoweza kuwa na mantiki, lakini kumbe kuna mikono ya misukule imeshikilia miguu yao. Hebu kata hivyo viganja vyao, kata kwa jina la Yesu, kata kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kata hiyo miguu yao, kata hiyo mikono yao, kata hiyo mikono yao iliyoshikilia miguu ya watu. Kata, kata, kata. Tumia upanga, tumia upanga, tumia upanga. Rabo shikata rabayano rika papa papa rina masakatarabo rika bayakatarabo. Inawezekana kabisa unatamani kuokoka, lakini saa ya kuokoka inapofika unajikuta unakuwa mzito, iko mikono imeshikilia. Kata hiyo mikono, kata hiyo mikono. Inawezekana kabisa kuna kitu unatamani kionekane kwako, lakini unapotaka kumova unajikuta unakuwa mzito, iko mikono imekushikilia. Fyeka hiyo mikono, fyeka hiyo mikono kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bado zimebaki dakika mbili, nataka tumie hizo dakika mbili. Hasira ya Bwana iwake juu yako. Oh, Samsoni, hasira ya Bwana ilipowaka juu yake, alizikata zile kamba kama vile mtu anayekata uzi. Nami nasema sasa kwa jina la Yesu, hasira ya Bwana iwake juu yako. Kata hiyo vifungo, kata hiyo mikono, kata kwa jina la Yesu, kata hiyo mikono, kata hiyo mikono, kata hiyo mikono iliyoshikilia watu wa mji huu, iliyoshikilia fahamu zao, iliyoshikilia biashara zao, iliyoshikilia afya zao, iliyoshikilia hatima yao. Rapo papa papa rika papa yando rina masakata yakatarabo yando matarabosika yenderia basaya, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa ni mwema. Alika uwepo wa Mungu mahali hapa, alika nguvu ya Mungu mahali hapa, alika uwepo wa Mungu mahali hapa, mwalike Mungu mahali hapa. Biblia yangu inasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Hebu litie jina la Bwana, hebu litie jina la Bwana hapa, watu wakapone hapa, watu wakafunguliwe hapa, watu wakabarikiwe. Ita uwepo wa Bwana, ita uwepo wa Bwana. Baba, tunalika uwepo wako, tunalika nguvu zako mahali hapa, watu wakaponwe kwa jina la Yesu, waliofungwa wakafunguliwe, wanaoteswa wakaachiliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vipofu wakaone kwa jina la Yesu Kristo, wenye magonjwa yasiyoponyeka Baba ukawaponye katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Maana imeandikwa, maana imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake. Nasi Bwana tunakuita na nguvu zako jioni ya leo. Rabashakatarabayando, tunakualika hapa, viwanja hivi ni vya kwako Bwana, tenda upendalo Bwana, fanya upendalo Bwana, ili kusudi lako Bwana lipate kutimia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah. Hallelujah, glory.
Ataimba Bwana,